Stori kubwa ni usajili wa Israel Patrick Mwenda ambao umezua headlines mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari ambavyo ni rasmi. Of course kumekuwa na mijadala mbalimbali ikimhusisha Israel Patrick Mwenda ambaye alitokea klabu ya Simba na kwenda Singida, Singida Fountain Gate, lakini pia baadaye sasa hivi taarifa ambazo zina trend ni kwamba amejiunga na klabu ya Young Africans kwa mkopo, na mashabiki wengi wa Yanga wamehoji ni kwa nini aje kwa mkopo. Ina maana pia Singida hawamuhitaji, hawahitaji huduma yake kutokana kwamba performance yake pia ni ndogo na inaonekana anahitaji kuimarika zaidi ili kuweza kurudi kuitumikia Singida Fountain Gate. Lakini inaonekana pia Young Africans wana uhaba wa mabeki na inasemekana kwamba ni kama unavyofahamu kwamba ni mchezaji mzuri Israel Mwenda, ni mchezaji mzuri, amecheza Simba, amefanya vitu vikubwa sana kwenye ngome ya ulinzi ya Simba, lakini hakuwa na nafasi kwa msimu huu kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo na ambao wameletwa sasa hivi. Unaweza kuona kuna competition kubwa sana, so ikaonekana isiwe tabu aachwe aende, lakini kinachotokea sasa hivi ni kwamba Yanga wako katika hali mbaya katika masuala ya ulinzi na kupelekea kipa wao Djigui Diarra kuonekana kama ni kipa ambaye hana malengo na ameshuka kiwango. Lakini ukiangalia tu kwa undani zaidi unaweza kuona tu shida iko kwa mabeki na sio kwa goalkeeper. Bado Diarra ana uwezo mzuri wa kudaka na kuweza kulinda goli la Yanga, lakini amekuwa na changamoto ya mabeki ambao inawezekana pia wamechoka au inaonekana pia viwango vimeshuka zaidi, na pia inaonekana Yanga wana uhitaji mkubwa sana wa washambuliaji, na mwanzoni kabisa tulikuletea taarifa kwamba wanahitaji kusajili mshambuliaji mwingine ambaye atajiunga na Yanga katika dirisha hili ambalo linafunguliwa Desemba 18. Kwa hiyo unaweza ukaona bado kuna maboresho mengi ambayo yanahitaji. Je, Israel Mwenda ataweza kufix mapungufu ambayo yapo ndani ya klabu ya Yanga kwenye safu ya ulinzi? Atacheza sawa beki wa kulia au beki wa kushoto? Na kutakuwa na impact gani ya yeye kuwa katika kikosi cha Yanga? Ataisaidia nini Yanga? Wengi wameponda usajili huu kwamba inawezekana ikawa ni hasara kwa klabu ya Yanga, na wengine wanasema kwamba ni dampo la wachezaji ambao wanatoka Simba. Kila mchezaji ambaye anatoka Simba ni lazima asajiliwe Yanga. Tuliona kwa Clatous Chama, tuliona Jonas Mkude, tuliona pia wachezaji wengi ambao walitoka Simba. Augustine Okrah kama unakumbuka ni mchezaji ambaye alitoka Simba pia. Kwa hiyo wanadai kwamba kwa nini klabu yetu inakuwa dampo, inakuwa haina consistency kwenye kutafuta wachezaji, inakuwa haina ubunifu wa hali ya juu. Kwa hivyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo inakuwa. So hii ni NTV, tutaendelea kujuza ni jinsi gani ambavyo mashabiki wana react kwenye hili. Wewe una maoni gani? Mwenda ataisaidia Yanga au Yanga ndio inamsaidia Mwenda? Bye bye.